Yake ya pili inapatikana hapo vibanda vya shule ya msingi pale Ukombozi, na namba za simu hizo hapo.
Stori za kutata kwenye picha aweke wazi, maana mimi nafahamika. Kuna story nazisikia wana kibao.
Twende sawa. Nafikiri tulipoishia katika sehemu ya 36 ndiko hapo saba inasonga mbele zaidi. Sasa hapa tunaanzia ndani ya nyumba, wakati mheshimiwa alivyokuwa amerudi. Ilibidi sasa kuweza kujitenga muda wazungumze vizuri na mheshimiwa ambaye ni Prince Liu. Huyu hapa ni Hanjian.
跟着我。
Kama kwa wewe umechagua kubaki na binti,
开心才是活得好。
najua utakaa kwa amani. Kwa sababu gani?
爱情迟早都会没有的，
Najua mapenzi yatakutesa sana.
至少
Na kana huyu mwanamke hata kama atakaa sana upande wako, lakini jue mwisho wa siku utakuwa kwangu tu.
权力，
Manake mimi na madaraka, yani power.
这些都是一个
Hawezi baki na mtu kama wewe.
成人的人给予不了的。
Kwa maarifa gani uliokuwa nayo? Hata kama ukimjali sasa, najua baadaye atakuwa kwangu tu. Ila tu nikwambie don't give up. Endelea kuvumilia.
我看你是在宫里面待太久了吧？不是所有人都是你那么想的。你看看人苏嬷嬷，
Akama sawa, hata kama ukimwangalia sana na ukimtizama, najua mwisho wa siku binti atakuwa kwangu tu. Anayezungumza haya sasa ni Mheshimiwa Hanjian. Lakini kaambiwa na Mheshimiwa Prince Liu kuwa hata akimtizama vipi, yeye mwisho wa siku lazima binti atakuwa kwake tu. Na ndio ilikuwa ni malengo yake. Tukiacha kule tunakuja kwa Wang Duo. Usisahau kuwa Wang Duo alishakwisha kuambiwa na baba yake kuwa ajaribu kuweza kuwapeleleza watu hao.
这么晚，
如果我有事情瞒着你，
Hawa wageni ambao wameingia katika kijiji hiki.
会生气。
Huu muda mfupi uliopita, bila shaka ni Mheshimiwa Prince Liu sambamba na Hanjian. Mheshimiwa Wang Duo alikuwa na maneno machache kuzungumza na mkewe, ambako sasa Wang Duo sambamba kabisa na huyu mama
想哪儿去了？
ni sawasawa na mjombake na shangazi kwa binti wanamuita Nanzo.
我原本不是这，
Jamaa anasema kwamba nahisi kama mimi sio mwindaji katika kijiji hiki.
我其实是……
别说了，
Kama inatosha usizungumze zaidi.
我都跟着你。
Mimi nitakuwa upande wako, wala hapana shaka yewe kuendelea kuwa na wasiwasi.
那以后
Anasema lakini hapo baadaye, hii ni siku za usoni, na hisi zitakaa, yani sitaishi kwa amani tu.
就过了，后悔吗？
Je, wewe unaliafiki hilo? Akaambia hapana, usijali, manake tumeamua kuungana na kuishi pamoja, tunasaidiana. Anasema kuwa nahisi kuwa nitakufa hapo baadaye,
你该怎么办？
lakini naogopa pia kwa kitu ambacho kitakukuta wewe baada ya mimi kupoteza maisha. Kwa nini alikuwa anazungumza haya? Na maneno alikuwa anazungumza ilikuwa na maana gani? Akasema hapana, hakuna mtu anajua.
知道了。
Wameishi katika hali ya uduni zaidi wa kimaisha, lakini mama sometimes ndio ameweza kumburudisha. Sasa inapofika majira ya jioni, kuna vikosi vilivamia katika sehemu hii. Kwanza walichokifanya cha kwanza ni kuzima moto, yaani zile taa zote ambazo zilikuwa zinawaka hapo, namna hiyo zilizimwa. Ni vikosi vya wapi hivyo? Mimi sijawaelewa sawa sawa. Twende sawa. Sasa asubuhi na mapema, binti ndo anaamka. Alishafanya kuzunguka zunguka hapo ndani, lakini hamuoni mtu yote. Ilibidi kuja kumwamsha Hanjian.
谁啊？
Nini? Hanjian, njoo nje. Msela akatoka.
怎么了？
Nini tatizo?
村里出了怪事，
Kuna kitu kimetokea katika mtaa huu ama katika hii kijiji. Simuoni Wang Duo akiwa na shangazi yangu. Yaani hamuoni mjombake na shangazi pia. Wote wameelekea wapi? Hakuna mtu anajua.
我家也没有人。
Mimi nimeamka tu, lakini nashangaa hakuna hata mtu. Hapana mtu hapa ndani. Kama vipi umeangalia kila kona? Mjomba hakuamini, bidi kuchunguza. Lakini ni kweli hamna hata mtu anayeonekana. Is anyone in? Yeyote ambaye yuko ndani? Lakini anashangaa kimya tu.
Head back. Rudi, kusanya virago vyako vyote, nitakiwa tuweze kuondoka hapa. Sawa bwana. Binti kweli alifanya kama jinsi mheshimiwa alivyomwambia. Kakusanya virago, ndo anang'oa sasa. Akasema ngoja mimi nikamcheki mheshimiwa Prince Leo ili sasa waondoke. Lakini binti wakati anapita hivi akaenda katika nyumba ya mheshimiwa, akachukua moja kati ya shindano ambazo zilikuwa zinatumika katika mawindo, wanazitilia sumu. Mheshimiwa wanamuita Wangdo. Binti akawa ameikumbuka vizuri. Sasa ilibidi kuichukua hiyo. Labda itamfaa. Sasa ina kazi gani? Mimi sijui. Twende sawa. Tunakuja basi katika Subterranean City. Leo alikuwa na Holy Master. Holy Master, kumbe huyu mzee mheshimiwa. Ha. Naye ana cheo kubwa sana, inaonekana ni mtumishi kwa bibi wanamuita Princess Jane. Wanamuita Princess Jane. Sasa hapa ni vikosi, kuna makabila ambayo yaliungana. Kuna hii hapa wanaita Tian Leo. Hii ni familia ya Tian Leo sambamba kabisa na familia ya kifalme ambayo ndio hiyo familia ya Jin. Hii ni familia ya Ji. Umeona? Sasa binti alikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuambia jambo moja. Na kwa nini familia hizi mbili zikawa zimeungana ndani ya Subterranean City? Ipo sababu. Mheshimiwa akampa binti azungumze speech.
自此之后，见到他就是见到我，他的命令。
Anasema binti huyo atakapoweza kutoa amri ni sawa sana na mimi nimetoa amri. Ina kwamba yeye ndo mkubwa sasa. Binti akasogea mbele. Wanamuita Princess Jane.
象九州乱起，
Ninahitaji mji wa Novoland ama Jianzi City.
我将
Tunahitaji kuthrone, yani wafanye maangamizi katika familia ya Muyun family, ambayo sasa ndio hiyo familia ya kifalme.
还我姬家大盛朝。
Ili tu basi warudishe muhuri wa kifalme. Ndio hivyo, ina kwamba kumbe hapo zamani walipinduaga ufalme huo wa Jin, kumbe ilikuwa umemiliki katika mji wa Tianzi City. Akamwambia lakini vipi Tian Leo hatuhusiki katika haya? Inakuwaje sisi tuhusike?
约必行。
Anasema hii ni ahadi ya familia ya Tian Leo sambamba kabisa na familia ya Jin. Hapo zamani walivyoungana kuwa watatumikiana pamoja. Kwa sasa ndo maana wamewashirikisha, ndo maana yake. Binti aliwasomea jambo fulani ambayo sasa ni maandiko yalikwisha kuandikwa hapo nyuma.
一张
Anasema huu ni muhuri wa contact, ni muungano wa familia hii Luo sambamba kabisa na familia J kwa miaka 300 iliyopita. Kwa hiyo ni familia ya yani ni muhuri, yani ni maandiko ambayo ilikuwa na muhuri wa kuungana kwa familia hizi mbili.
的名慕容氏，可惜当年被慕容
Lakini kipindi hicho kabla muhuri huo hujasainiwa, kwamba familia ya Tian Liu ndio ilikuwa ikipambana kipindi hicho na familia ya Moyun.
中。
Lakini baadaye wakawa wameshindwa, ndio ikawa ni sababu ya wao kuungana sasa. Kwa hivyo kwa sasa wako pamoja ili kudondosha utawala wa Moyun, wa familia ya Moyun ambayo inamiliki ngome nzima ya Great Duan Empire. Tukiacha kwa sasa, safari ya miamba ikiwa inazidi kusonga mbele. Akama vipi hapa ndo Jingyu Ridge, yani safu za milima ya Jingyu.
那高兴。
Kama lakini mheshimiwa, unakumbuka kuna kitu cha muhimu sana ambacho nimekisahau kipindi kile ambacho ilikuwa imedug out, yani ameichimba. Au sio? Wakati mheshimiwa, yani kuna askari yule ambaye alikuwa kizama chini, kuna hiyo issue aliacha. Hii hapo ambayo wenyewe wanaita sijui ni small ball hivyo hivyo. Ni kweli aliikumbuka. Sasa hii lazima kwake ni ya muhimu sana, na alimwambia kuwa anahitaji ili tu aende akamkabidhi baba yake, au sio? Yani ambaye ni mfalme sasa. Hii kitu baadaye sasa Liwei alivyoweza kujaribu kuchunguza chunguza, ilikuwa na maana kubwa sana. Kwa ina umuhimu mkubwa sana kwake, na ina ngoma moja hapo kati kama nyeusi nyeusi hivi, lakini pia ina kazi kubwa sana, ni ya kimagic sana. Wenyewe wanaita treasure map. Hiyo ngoma yenyewe wanaita treasure map, ambayo inakaa katika small ball. Hiyo treasure map ndio inabeba ramani nzima ya mji wa Tianzi City ama mji wa Novoland. Umeona?
不是在你受伤的时候掉到地底下不见了。
Anasema hii kitu pia itakuwa inaweza kuwasaidia kuwaonesha ule muhuri wa pili wa kifalme.
utakuwa wapi? Na alizidi kumkumbusha vizuri. Ni wakati ule sasa Prince alivyokuwa akizama chini. Sasa wakati yeye mheshimiwa Han Jian, wakati Prince anapojaribu kuweza kuzama, akawa kwa bahati mbaya sasa kwa amedondosha ile kifaa ambacho walikuwa wanakiita treasure map, ndio hapo ilikuwa inazama sasa. Na ndio kumbukumbu alimpa kwa sasa ni ya umuhimu sana, hivyo inabidi kuifuata. Na kwaje sasa? Kama Muyun Liu.
王国，那是至高无上的王国。里面是
Lakini akamwambia mimi na wewe pekee wawili ndio zake tuweze kuondoka, lakini bibi atabaki hapo.
地图已经在
Kama sasa inakuwaje binti abaki hapa peke yake? Inakuwaje? Kama binti sisi tutarudi tu.
地图
Kwa hata tungojea hapo.
密文绘制，只有龙渊阁当中的密文书。
Sitaki tumpoteze binti. Aidha itakuwa ni hatari kwa wao kwenda kule. Sasa ndio maana binti atawasubiria hapa. Ghafla bin vu. Pa! Kuna vikosi viliingia hapa, ni vikosi vapi mimi sijajua. Wala sijapata utambulisho wao. Ngoja nimsaidie. Jamaa ilibidi kuweza kumwacha binti pale, lakini ghafla tu wakawa wamezamia kwenye sinki moja refu kweli kweli. Bonge ya shimo sio mchezo. Sasa atakuwa ameshukia wapi sasa? Mjomba alishangaa. Sasa kuliko binti ampoteze Han Jian, nakumbuka nampenda, akampiga ile shindano yenye sumu. Umeona? Akampiga shindano ya sumu. Hasa huko alikozamia chini rafiki yangu ni balaa. Binti akawa amemkumbuka sasa maneno alikuwa akizungumza kwa pamoja, na kumbuka binti anampenda sana mwamba Han Jian, anampenda sio mchezo. Sasa ndio maana kuhitaji kumpoteza.
所有些因，只知道是陛下喜欢发现有人救了我。
谁救你？
这个
Na binti huwa anashindwa kumwambia kuwa anampenda, na jamaa naye msela hivyo hivyo. Haya mambo ana ufundi sio mchezo. Yaani ile tunaenda kumwambia kuwa nakupenda imekuwa ni ngumu sana, japokuwa binti anajitahidi kumpa ni ishara mbalimbali ya kumjengea upendo, lakini mwamba kufunguka moyo imekuwa ngumu. Hey.
当年围猎的山地属于越州青吴的武州南路，如果算直线距离，离我们这儿也不远。
Sasa bibie baada ya kumzima mwamba, yeye akawa ameshukia hapa chini. Kashuka mwenye, jambo ambalo ni hatari sana kwa binti.
没事的。
I say, binti yuko chini ya andakilo ni kubwa kweli kweli, sio mchezo. Alafu pia hakujua, je, hivi vikosi vya hapa ni vikosi vya aina gani? Mimi sijui. Say, binti anazidi kusonga mbele. Wakati huo ni mwoga kweli kweli, mwoga vibaya mno. Haya, twende mama, tuone inakuwaje manze. Binti atumia akili sana. Na kwa uoga aliokuwa nao, kwanza kabeba huo mshumaa, inaweza kuwa ni hatari kwake. Sio kitu kuongea taratibu. Jaribu kuingia. Ghafla binti ametekwa. Aliyemteka hata mimi mwenyewe sijamuona. Say. Baadaye binti akibidi kuweza kuletwa. Sasa hii ndio ile familia ya baba yake na binti ambaye wamuita Prince Jin, wanamuita Princess G. Baba yake wanamuita Yunko. Sasa basi hii subtitle kidogo imeenda ndivyo sivyo, lakini tuende kama inavyotakiwa. Binti ndo wakati sasa anazinduka. Umeona? Ndo wakati binti anazinduka anashangaa ni wapi huku sasa. Hii ni familia ya kitofauti sana ambaye hakuwahi kuonaga hivi kabla. Ilibidi kusogea mbele kuja kumwangalia, je, ni nani basi amemteka na amemkamata.
是你吗？你醒了。
Binti alikaribishwa. Alishangaa samaki ni watu wanaojuana. Huyu ni nani? Ni yule Princess Jin. Kumbuka walimfahamu vipi huyu?
妹妹越发的
Hapa kipindi cha nyuma katika vipande vilivyopita, wakati ule kama nakumbuka wa study partner, huyu naye alikuwepo. Kwa nao walikuwa wamefahamiana huko katika mji wa Great Duan Empire. Kwa wakawa wamejuliana hivyo hivyo.
之中，总是希望自己身上可以有些鲜艳的颜色。
Kwa maana binti hakupata tabu kumkumbuka. Lakini bibie bado hajajua ukweli kwa nini basi wamekuja kumkamata mtoto wa kifalme ambaye ndio Prince Leo. Je, naye ilikuwa ni siri gani?
也不知道你在这地下生活的怎么样，很想接你跟我一起去住，可是呢，
Akaamba kwamba wewe ni Nanzu Ying.
上次
Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Najua tulifahamiana muda mrefu kule katika ngome ya Great Duan Empire.
事情，
Pasina shaka ndani ya mji wa Tianzi City.
人在下面见过些什么？你就没有怀疑过我是什么人吗？
Akamueleza vizuri kwamba haya ni maua na maua haya wanategemea mwanga wa jua ili aweze kuota vizuri na kuchanua.
对你好，
Kwa nini alikuwa anazungumza maneno haya? Sijamuelewa sasa, lakini kuna jambo moja ngumu na la msingi sana ambayo alitakiwa kuweza kumwambia. Je, ilikuwa nini?
我倒觉得书教会了我
Kikubwa zaidi kwa binti huyu,
和善良的人
anahitaji kurudisha utawala wa baba yake ambao ulichukuliwaga na familia ya Moyo, ambaye ni familia ya kifalme ambayo ndio kwa sasa iko madarakani.
做朋友。这话都要哭了。
Ilibidi sasa kumweka wazi kwamba naye pia atambue hitaji lake kubwa ni kurudisha ufalme wa baba yake.
啊，你以为在这没有
Lakini pia sasa itaweza kumsaidia kwamba alimteka huyu Prince Liu kwa sababu ana mambo fulani ambayo anayajua, hususan muhuri wa kifalme na mambo mbalimbali.
吗？
Aidha ataweza kumsaidia, ndio sababu hiyo.
每天凌晨，我叫侍女到地面上去割来的。
Kuna kitu ambacho nimekihifadhi katika mfumo wangu wa akili. Akamwambia, je, hiyo ni nini? Yaani chuki.
的时候，
Chuki ni kitu ambacho kinamtesa sana.
心，
Lakini ikiwa ni sambamba na wivu wa familia yake kutokuwepo madarakani. Ndio hicho tu. Watu wanapiga story sasa.
你也喜欢这些美好的事物，怎么肯天天坚持做这一件事情？你也觉得我无聊吗？
Lakini akamuuliza, vipi, kwa nini familia yenu ama hii ngome inakuwa chini ya underground?
两个
Kwa nini inakuwa chini ya ardhi?
并不
Kuna siri kubwa sana ambayo sasa hakupenda kumshirikisha bibi yake, anamuita Nansun Ying. Akamwambia, lakini kwa nini wewe umekuja kuniona wakati mimi nilimkamata mtu ambaye anamuita Prince Liu, na wewe kwa nini basi ukaja ukaingia hapa?
是每一天
Binti ni kweli iko wazi tu, alihitaji kuweza kumuona, maanake si mtoto wa kifalme, kwa lazima angejua hali yake ni vipi na kwa nini ametekwa hapo. Ndio kikubwa hicho sasa. Kaangalia pembeni akawa ameona ile picha ya mke wa mfalme wa kwanza ambaye ni wanamuita Yingrong.
是啊，
Ndio hii hapa. Anasema, kwa nini umeiweka katika chumba chako? Binti akawa amekumbuka kipindi cha nyuma kidogo, kipindi kilichokwisha kupita.
最灵动的眼泪。
Kumbe kipindi kile alikuwa ameibaga picha mbili. Kwa hiyo picha moja akawa amewakabidhi watu ambao mpaka siku ya leo sisi hatujajua. Ni wale watu ambao walikuwa mmoja kati ya viongozi wa Mheshimiwa Moyun. Lakini picha moja akawa amebakiwa nayo sasa, ambayo ndio hii hapa imekuja kuibandika katika nyumba yake. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Binti akafikiria sana, akawaza. Na hiyo picha bila shaka ilipata kwa Mheshimiwa Moyun Sheng ambaye ndiye mtoto wa kwanza kwa mke mkubwa kwa mfalme.
没想到啊，天下
Zidi kukumbuka.
好什么？
世界上少了一个为情而伤心的人，多好啊！
Na ndio maana ikawa siku moja bibi alitokea kumuuliza vipi, kutokana na prophecy, yaani utabiri wa manabii kuwa wewe baadaye utakuja kuleta maafa makubwa hususan katika utawala wa Duan. Na je, ilikuwa na maana gani? Ndio maana hata Msela hakumjibu, aliondokaga pale.
你会让九州生灵涂炭，鲜血遍地。可你竟然怎么会是这样的人？
Binti akamuuliza kuwa baba yangu amepoteza maisha bila kuwa na sababu yote, na aliweza kusababisha ilikuwa ni baba yake na Muyunchen. Hapo ndipo kumbukumbu yake ikaishia.
我的一个朋友被捉到了地下，那些人的衣着和当年你身边的人很像，我就
Akaamba kuwa itapendeza zaidi kama tutakuwa wote, lakini naomba usiyafanye hayo tena. Binti akaamba katika ulimwengu huu sina chochote kufanya zaidi ya kutekeleza tu kile ambacho baba yangu alikuwa anakihitaji.
谁呢？
Yaani lazima akamilishe hitaji la baba yake, ndio hicho tu na hakuna kingine.
什么？
Hii ni sehemu ya 37. Je, katika sehemu ya 38 yapi yanakwenda kutokea mimi sijui.
有很多方面。
Tukutane katika sehemu ya 38 ya picha hii wanaita Storm of the Prophets. Kama kawaida ni Mafia DJ, namba zangu za simu ziko hapo juu, sio? Twende sawa.